Serikali na mimi kwa niaba ya serikali nimekuja kutambua mchango wa marehemu Joackim Kapembe. Yamezungumzwa mengi juu yake, mwanahabari na mwana mapinduzi, mzalendo sana. Nilipoingia hapa nilikuwa naitafuta picha yake. Wakati tunakwenda, nakumbuka sisi wengine tulifika mahali tulichoka sana, lakini Kapembe alikuwa na mtambo wa kurusha matangazo live, kaubeba. Alikuwa na begi ya vitu vyake, alikuwa na kamera na vifaa vingine vya kazi. Ndio maana utaona utofauti wake na sisi. Sisi tulikuwa na vibegi vidogo, na wakati mwingine tulikuwa tukichoka kina Peter wanatusaidia, maana Peter ameshapanda mara nyingi sana. Na nakumbuka usiku wa mwisho nilichoka sana. Marehemu alikwenda akapanda akiwa na vifaa vyote vile, lakini kikubwa kuliko vyote alinisubiri pale juu, kwa sababu kukaa pale juu na kwenyewe ilikuwa shida kidogo, kwa sababu unatakiwa ukae less than an hour I think. Wakati naingia nilikuwa nimechoka sana. Kapembe alikuwa nyuma ya kamera, ananiita, ananiambia, waziri, malizia safari yako. It was so touching. Namuona mtu anayetamani kuona anarekodi tukio la mimi kufika pale. Akaniita, waziri malizia, waziri malizia, tukaenda, tukaenda. Nikafika nikasimama. Mama alikuwa ananikumbusha hapa, akasema, waziri, nilikuona umechoka nikadhani utashindwa kuongea, lakini ukaongea. Na Kapembe akarekodi. Alipomaliza akaanza kukimbia kuiwaisha ile habari. Akiwa njiani ndio maisha yake yakakoma. Hatutamsahau. Ameshiriki kuandika rekodi kubwa sana katika nchi yetu. Hatuwezi kuwa na maneno mazuri ya kumwelezea. Binafsi amegusa sana moyo wangu. Nakumbuka walivyokuwa wanataniana na Msigwa tukiwa kwenye vituo mbalimbali, wanapeana zamu ya kurekodiana na kuzungumza. Tunatamani naye angekuwepo leo aone matunda ya kazi nzuri ambayo alishiriki kuyatengeneza, lakini bahati mbaya haijawezekana. Nimefurahi kwamba leo tumekuja kumkumbuka. Najua kwa familia ni pigo kubwa sana. Mke na watoto walitamani wawe na baba yao leo, lakini haikuwezekana. Aliamua kuyatoa maisha yake kuweka rekodi ya jambo kubwa duniani. Nataka niwahakikishieni kwa niaba ya serikali tunatambua mchango wa mwenzetu, na ndio maana ilikuwa muhimu tuje tufanye tukio hili pamoja na kupongezana wale waliopo, lakini tumkumbuke mwenzetu ambaye alitoa maisha yake kwa sababu ya kufanikisha jambo hili. Tumuombee safari yake, lakini tuiombee familia yake. Kufiwa namna hii sio jambo rahisi. Likimtokea mwingine unaweza kuona la kawaida, lakini likikutokea ni jambo kubwa sana. Shemeji yangu pole sana, na watoto poleni sana.